Kuna tabia ambayo wabunge walianza kutumia wahuni, ukipenda goons, na hii tabia inaendelea kusambaa. Kipindi ambapo wabunge wanatumia hawa goons, huwa wanajiona kwamba hakuna baya ambalo linaweza likawapata. Vile vile wabunge hawa wanatumia goons ili kunyamazisha ile sauti ambayo inaweza ikawapinga. Mbunge wa Lang'ata Felix Odiwuor, ukipenda Jalango, alikiona cha mtema kuni siku ya Jumanne tarehe 19 mwezi huu wa tano mwaka 2026 upande wa South C Lang'ata constituency, kipindi ambapo polisi walilazimika kumuokoa. Je, kulikuwa nini ambacho kilikuwa kinaendelea mpaka Jalango akaokolewa? Kumbuka kwamba gari lake lilipasuliwa kabisa, vioo likaharibiwa. Sasa the business community kutoka upande wa South C walikuwa wameandaa maandamano ya amani ya kulalamikia utendakazi duni wake Jalango. Yaani walikuwa wanaandamana kusema kwamba Jalango hafanyi kazi. Lakini sasa Jalango akaona kwamba William Ruto amemsapoti, ataenda kuulizia ugavana, yani useneta 2027. Hawa watu wa South C wakiandamana atapakwa tope, aonekane kwamba hafanyi kazi. Kwa hivyo Jalango akaenda na goons upande wa South C, mahala ambapo the business community walikuwa wanaandamana. Akaenda na wale goons wakaanza kuvuruga wale ambao walikuwa wanaandamana kusema kwamba Jalango hafanyi kazi. Wananchi walikasirika, wakakimbiza Jalango. Jalango akaokolewa na gari likapasuliwa. Kindly subscribe, bonyeza kengele, yani kindly subscribe, turn on notification bell, vile vile like hii video. Kilike video na kubali kazi yangu. Asante sana.
Huyo ni mbunge amekuja kutuvuruga na magoons. Huyo ni mbunge amekuja kutuvuruga na magoons. Unaona magoons wanarusha mawe. Sisi tuko peaceful protest, wameanza kuturushia mawe. Unaona? Unaona wameanza kuturushia mawe.
Tulia, wewe ni kiongozi.
Mlango. Alikuwa anasukuma.
Ninakuambia ile hasira ambayo Wakenya wako nayo, mpenzi mtazamaji, haiwezi ikaisha hivi karibuni. Imagine Matatu Owners Association walikuwa wametangaza kwamba mgomo na maandamano ya kulalamikia bei ya mafuta ulikuwa umeisha. Sasa watu wa South C na wao wakakuja na maandamano mengine ya kulalamikia utendakazi duni wake Jalango. These people from South C wanasema kwamba walikuwa wamemwambia Jalango kwamba wataandamana kulalamikia utendakazi wake duni. Wanasema kwamba kuna infrastructure ambazo Jalango hajaunda upande wa Lang'ata. Lakini sasa Jalango alikuwa anataka kunyamazisha sauti zao wasiandamane, akakuja na goons.
Much members of the press. My name is Abdulrashid Biliki Hassan, community leader in South C. Today we are here gathered with the business community where we're doing a peaceful petition about the state of the roads in South C. Their cries are that South C has been forgotten, and they've petitioned the relevant agencies from KURA, the Nairobi City County, And there's no feedback. So today they had a peaceful petition to be taken to the MP, but it's very, very unfortunate. As we are starting our march today, the Member of Parliament of Lang'ata, Honorable Jalango, came here with goons to distract a peaceful petition. And all we are asking as South C residents is please fix our roads. We don't want any other problems. But for you to come and bring boys from I don't know where to cause chaos to the business community that was gathered here, from old people, young boys, women, chaos after chaos. So we are asking our member of parliament, please listen to us. We represented you to listen to us, not to bring chaos to us. So as South C business community, we urge the government agencies, kindly, there's a lot of investment done in South C. So we are asking, we pay taxes, we do everything that the government asks. Why can't we get the infrastructure needed? So we're here today very, very, very angry with our member of parliament. So I urge for him to sit down, call out the leaders, sit down with the business community, listen to what they're saying. Because they are the people that put you in office. Thank you so much.
Of course, the area leader wakati alipokuja hapa alisema kwamba the issues around infrastructure zinasababishwa na mijengo ambayo imeendelea kuwa hapa kwa muda, na akasema kwamba ni swala ambalo anafuatilia na hakuna. Are you satisfied about what he said?
We are not satisfied with the way he came. A public petition is done by, it's a right for every other citizen. So we gave him a notice yesterday and told him it's a peaceful gathering that is coming to office. As we were gathering here, we just saw the member of parliament coming in. He has not addressed the issues we came. The petition is still with us. I don't know which petition he has received. The petition is still with us. There is no received petition that the member of parliament has. So we're still going on with our march now, and we will petition regardless if he wants to take it or not. And I give this ultimatum as a resident of South C. If you do not listen to us, we will directly go to the National Assembly and petition ourselves. That will show that we are not represented at all. So kindly, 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 today was a peaceful protest. Whatever happened, the member of parliament for Lang'ata was liable. So there is no petition here.
Ninaomba munisikilize vizuri. Jalango hakufukuzwa na wala hakukimbizwa kwa sababu yuko na uhusiano na William Ruto. This protest was not about Jalango kukua kwa serikali. Haikukuwa eti kwamba wanampinga kukua kwa William Ruto, hapana. This protest was all about the incompetency of Jalango. Jalango ni first timer MP. Aliahidi wananchi kwamba atawafanyia kazi. Hajawafanyia. Barabara hazijaundwa. Kuna mambo mengi ambayo aliweza kuahidi wananchi atayafanya, hajaweza kuyafanya. Sasa mimi ninashangaa. Mara nyingi wanapotembea na William Ruto Nairobi, William Ruto is now introducing Jalango kwamba atagombea useneta. Eti kwamba maybe iwapo Sifuna hatagombea urais wakuja kumenyana na Sifuna. And I'm like wondering, sasa Jalango ataenda kubishanaje na Sifuna kugombea useneta kipindi ambapo Lang'ata yenyewe imemshinda, hajafanya kazi? Because iwapo Jalango angekuwa amefanya kazi, these people could have not protested. Kwa hivyo we have the likes of Jalango in parliament. Na ndio maana nimekuambia kwamba uchaguzi ujao wengi wao the likes of Jalango wataenda nyumbani. We have other politicians ambao walikuwa wamezoea kushikilia koti ya Raila Odinga. Tuko na wabunge wengine, hata wengine wanashikilia koti ya William Ruto ndiposa waweze kuchaguliwa, lakini nyumbani kwao hawafanyi chochote. Ladies and gentlemen, tutakapokuwa tunaenda kuchagua viongozi 2027, let us not choose a leader because he is supporting someone. Tusichague kiongozi eti kwa sababu anaonekana na kiongozi yule mwenye unapenda sana. Hapana, angalia huyu mtu ambao unaenda kuchagua anaweza akakufanyia maendeleo. Kama alikuwa ni mbunge, angalia iwapo alikuletea maendeleo. Sio eti kwa sababu ameshikwa mkono na mtu fulani ndio maana muweze kumchagua, mtaendelea kulia. Sasa Jalango yeye kama mbunge amesahau kazi yake ya ubunge ambaye aliweza kupewa. Mumesikia hawa wananchi peke yake wanalalamika kwamba Jalango amesahau kazi yake ambayo aliweza kumpea aenda afanye. Sasa badala ya kufanya kazi ameenda kupiga kampeni eti kwamba anataka kukuwa senator. Instead of first delivering on what Kenyans or voters elected him for. Tamani mbaya, ameona useneta ni kubwa kuliko kufanya kazi kwanza hapa chini ya ubunge. Jalango alikiona cha mtema kuni. Wakenya sasa hivi penye mefika wameamua. Na wewe Mkenya mwenye unanitazama, usije ukanyamaza mbunge hajafanya kazi alafu umetulia. Piga kelele, huyo mbunge ajulikane hafanyi kazi. The goodness with mitandao nowadays, mnaweza mkawa mnapiga kelele, mmoja achukue simu, you record the video as the evidence, we embarrass that MP, governor, MCA ndiposa aweze kufanya kazi. That is what now we call checks and balances. I don't know what is your take, but Jalango alikiona cha mtema kuni, gari ikapasuliwa, ikabidi akakimbia. See you in the next video. Weka maoni yako hapa chini. Unaweza ukamshauri nini Jalango mwenye amesahau kufanya kazi ya ubunge, amekimbilia useneta? Sasa kama ubunge ndio umemshinda kufanya kazi, useneta atapata?